Wa 8-4-4 kutamatika, washikadau katika sekta ya elimu wanasema kwamba hawana budi ila kufanikisha mfumo mpya wa CBC. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kinyago Dandora, Evan Mwangi, anasema kwamba ilikuwa hatua nzuri sana kwa masomo ya sekondari ya msingi kuanzishwa katika shule za msingi, akisema kuwa wanafunzi wa sekondari msingi bado hawaja ama wanahitaji makuzi zaidi kwa sababu ya umri wao mdogo.
Serikali kuna mambo ilifaa kuweka mikakati kiasi kabla tuanze huu mfumo, manake wakati kama huu unapata ni una gharama zake mingi sana, manake hata serikali yenyewe haijaweza kufadhili kila mwanafunzi vitabu ama vifaa vile ambavyo angehitaji. Tunaendelea tu kuenda zile tunaita in service course ili tuweze kupata maarifa, na nafahamu hii ni kitu inaendelea, manake mfumo uko sasa na lazima tuukubatie, lazima tukubali, na ingawa kuna changamoto hapa na pale, lakini najua at the end of the day tutaweza kufaulu.
It was beautiful for us to see children competing under the previous curriculum and schools competing. Competition is healthy, and we were, of course, always right up there when it comes to the competition, but still, our main focus is transforming these children, not just the competition bit. So if we have to do it through the CBC or whatever curriculum comes our way, our joy is to see that we have competent.
Manake ukiangalia 8-4-4 basically ilikuwa inaangalia tu hali ya masomo, but with the CBC kuna ule mwanafunzi tunaweza sema hana kile kipawa katika hali ya kusoma darasani, lakini unaweza pata ule mwanafunzi akaona kipawa kingine pale nje.
Na tukisonga mbele ni kwamba